Mungu mpaka dakika hii tuko salama, wachezaji wetu wako vizuri. Kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam, maana yake sisi kama walimu tumeandaa mambo mengi ndani ya uwanja wa mazoezi. Kama unavyojua tulikuwa na siku karibuni 12 za mapumziko. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeona ni kipindi kizuri kurekebisha makosa ambayo yametokea kwenye timu yetu, na tumeyafanyia kazi na tunaona kabisa kwamba vijana wanashika vizuri. Mwisho wa siku tuna imani kabisa kwamba mchezo wa kesho dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo mzuri, na kwa upande wetu utakuwa ni mzuri. Tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tukijua kabisa kwamba mechi zilizopita dhidi ya Simba tulipoteza. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yapaswa kujibidisha kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa, hatutaki kuruhusu tena kufungwa mechi ya pili mfululizo. Lakini ukiangalia mechi ya kesho unaona kabisa kwamba Azam timu nzuri, mechi zilizopita mbili na tulipokutana nao maana yake walitufunga. Kwa hiyo nayo inaleta chachu kuona kwamba sisi hatupasi kufungwa katika mchezo wa kesho. Ni kujibidisha, kucheza kwa maarifa na imani. Haya yote ambayo tumeelekeza wachezaji wetu watayapeleka kwenye uwanja wa mechi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Azam timu nzuri, kila mtu anajua timu nzuri, haina ubishi. Kwa hiyo kama ni timu nzuri, na sisi tunajua tutaingia na game plan ipi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho. Mambo yote kwenye uwanja wa mazoezi yameisha. Tunachosubiri, tunachoomba ni kwamba tulale salama na tuamke salama, na imani kabisa kwamba kesho vijana watafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya pointi 3. Huwa naangalia sana historia, lakini tuna kumbukumbu nzuri kwamba hatukufanya vizuri katika michezo iliyopita. Kwa hiyo kama hatukufanya vizuri katika michezo iliyopita, si timu yetu imebadilika, timu yetu imekuwa ni mpya kidogo, benchi la ufundi limekuwa lipya kidogo. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake sisi tunaona vile vitu vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye mazoezi, tunaona kabisa kwamba inatupa kiburi kuona kwamba mechi ya kesho basi tutafanya vizuri, kwa sababu vile vitu vyote vya msingi katika maeneo tofauti tofauti ambayo tumefanya masahihisho, tunaona kabisa vijana wameyapokea vizuri, na tuna imani kabisa sisi kama walimu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo vijana watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Tutawakosa wachezaji zaidi ya wachezaji 7. Tutakosa zaidi ya wachezaji 7. Kuna wachezaji wawili, Oscar Paulo na Edwin Balua, wale wako timu ya under 20, timu ya taifa. Lakini kuna mchezaji Jamali Masenga, yeye alikuwa kadi nyekundu mechi iliyopita. Lakini kuna Michael Masinda ambao mechi mbili zilizopita mechi zote alicheza, lakini afya yake bado haiko vizuri, naye hatutampata katika mechi ya kesho. Bado wakina Nurdin Chona wanarudi kidogo kidogo na Salum Kimenya wanarudi kidogo kidogo kuhakikisha kwamba wanaisaidia timu katika michezo inayokuja hapo mbele. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba tuna wachezaji zaidi ya wachezaji 7 ambao tunawakosa katika mchezo wa kesho, lakini tuna imani kabisa hao wengine ambao wapo tumefanya nao mazoezi vizuri na tuna imani watafanya kazi nzuri. Mwisho wa siku game itakuwa nzuri kwa upande wetu. Kazi kwenye uwanja wa mazoezi, hasa sehemu ya ushambuliaji, lakini sio ushambuliaji tu, hata sehemu ya eneo la katikati na sehemu ya ulinzi. Wote tumepita kufanya masahihisho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kama mechi ya Simba ilikuwa ni vile, lakini inawezekana ilikuwa ni plani yetu ambayo tulikuwa tumeiweka. Tulikuwa tumeiweka plani yetu kuona kwamba Simba tunajua ni timu nzuri, wanacheza, wanapossess mpira, lakini tulitengeneza hayo yote tuyatengeneze kwenye uwanja wa mazoezi. Mambo ya counter attack tulijua kabisa atatokezea. Kwa upande wa kucheza na timu kama Simba lazima counter attack zitatokezea. Kwa hiyo na zilitokezea. Kikubwa ni cha umakini tu kama ulivyosema, ni umakini wa ushambuliaji, washambuliaji wetu, lakini na imani kabisa tumefanyia kazi ndani ya siku 12 13 hizi zilizopita nyuma, na imani kesho mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa mbele na tutapata matokeo. Ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri.